Amen. Habari za wakati huu, mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, na Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa sababu ni mwema na ametupa nafasi nyingine tena kukutana hapa madhabahuni. Liko neno ambalo nataka nikusaidie uweze kulielewa vizuri. Ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Kuna somo tumeliachia madhabahuni hapa kuhusiana na namna ya kusamehe, kuhusiana na namna ya kutolipiza kisasi, na vitu vingi nimevizungumza. Sasa simu zimekuwa nyingi na message zimekuwa nyingi sana, na ni kitu ambacho nimeona nisimjibu mtu mmoja mmoja, nikiweke hapa na kitawasaidia watu wengi sana kuhusiana na kipengele cha kusamehe. Nikusaidie kitu. Najua kuna idadi kubwa sana ya watu wameumizwa kwa vitu vingi. Yaani kuna mtu ananielezea situation yake, kiukweli ni kubwa, kiukweli ni kubwa. Sasa nikusaidie kitu hapa. Wewe ambaye unauliza kwamba inakuwaje mtu unaweza kusamehe na kusahau, inakuwaje mtu unaweza kuwaweka watu mbali. Kuna maelezo nimekuwa nikiwaambia watu, naomba nikusaidie. Kwanza, swala la kusamehe ni swala la lazima, yani sio swala ambalo unapaswa kulichukulia kawaida au unapaswa kujiamulia mwenyewe. Kati ya dhambi ambazo Mungu anaweza asikusamehe kabisa ni pamoja na wewe kutokusamehe, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwenye kitabu cha Mathayo 6:14 na 15, Biblia inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Sasa sikiliza, inasema bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Maanake ni kwamba unaposamehe na Mungu anakusamehe, usiposamehe na Mungu hawezi kukusamehe. Kwa hiyo kuna idadi kubwa sana ya watu Mungu hajawasamehe dhambi zenu kwa sababu ninyi hamjachukua hatua ya kuwasamehe wengine. Na nimekuwa nikiwaambia watu, wanasema mbona kama ni ngumu kumsamehe mtu kwa hiki alichonitendea. Swala la kusamehe ni swala la maamuzi, yani unaamua kutoka ndani. Kama ulichukua uamuzi wa kumchukia mtu, maanake una uwezo wa kuchukua uamuzi wa kumpenda mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kitu kingine ambacho nataka nikusaidie haraka haraka hapa uweze kukielewa ni kuhusiana na namna gani unaweza ukakaa mbali ama ukajiepusha na uharibifu mwingine usitokee ndani yako, labda kwa yule mtu ambaye alikudhuru kwa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona kuna chembe chembe za yule mtu ambaye alikutendea ubaya, bado anazo na ana lengo ama nia ya kuhakikisha anakuharibia tena maisha yako au anatengeneza tena shina la uchungu ndani yako, huyo mtu yani bila kufikiria wala kuwaza chochote, hakikisha unatengeneza mipaka pamoja na yeye. Hakikisha unamsogeza pembeni. Haimaanishi kwamba unamchukia, hapana, ila msogeze pembeni. Muendelee kuwasiliana, muendelee kusalimiana, lakini kwa mbali kidogo. Asiendelee kuyakaribia maisha yako. Kama unaona kuna dalili zozote zile za kuhakikisha anakuja tena kuumiza moyo wako, anakuja tena kutengeneza uharibifu, kutonesha kidonda ambacho labda kilianza kupona, jitahidi sana kuwa makini. Lakini pia kitu kingine nikusaidie hapo, usitengeneze mipaka na usiwaweke watu mbali ili hali wamebadilika, maana huenda ukatengeneza uharibifu mwingine. Kuna mtu ananielewa hapa? Kama mtu hana chembechembe ya kuyaharibu tena maisha yako, kama mtu hana dalili tena za kuja kukuumiza, hauna sababu ya kumjengea ukuta. Hauna sababu ya kumjengea ukuta. Lakini pia kitu kingine, unapogundua watu kama hawa kwenye maisha yako, maana yake halisi ni kwamba punguza muda wa kuwa nao. Punguza muda. Kama mlikuwa mna hang out pamoja, mnatoka sana pamoja, mna muda mrefu wa kuzungumza, punguza huo muda. Anza kuzingatia maisha yako. Anza kufocus na kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Halafu kwa kufanya hivyo, mtajikuta urafiki wenu ama uhusiano wenu unaendelea, lakini sio to that extent ambapo mnaweza mkatengeneza tena uharibifu mwingine. Kuna mtu ananielewa? Kama mtu hana chembe chembe ya kukuletea madhara tena, hakuna sababu ya kumjengea ukuta wala kumweka mbali. Lakini ukiona kuna mtu ana dalili ya kuendelea kukuletea uchungu ndani yako, ana dalili ya kuja kuharibu tena maisha yako kama alivyofanya kipindi cha kwanza, una sababu ya kumfungia milango na kumwambia asante. Sio kwa ugomvi na sio kwa ubaya, ila unamwambia asante kwa sasa. Utaendelea kumsalimia mkikutana, utampigia simu kama kuna haja ya kumpigia simu kwa vitu muhimu, lakini hakuna umuhimu wa kuendelea kuwa karibu tena, maana utatengeneza bomu ambapo kwa mara hii nyingine linaweza likawa baya sana na likaleta madhara makubwa sana kwenye maisha yako. Kuna mtu amenielewa ninachokizungumza? Nikutakia wakati mwema, na ni maombi yangu kwa wale ambao wanaona ugumu kabisa kusamehe, ni maombi yangu Mungu aingilie kati na akusaidie katika kukupa roho ya kusamehe na kuachilia. Unaweza usisahau ulichotendewa na mtu, unaweza usisahau ulichotendewa na yule aliyekutendea, lakini swala la wewe kuachilia, maana yake halisi ni kwamba hata ukikumbuka alichokutendea hakikuumizi tena, hata ukikumbuka alichokufanyia hakikuumizi tena. Bwana Yesu asifiwe. Hizi kesi ni kubwa sana, siwezi tu kuziweka public, lakini ni kesi kubwa watu wanakutana nazo. Watu wameblock namba zao na wako ndani ya familia moja, ni damu moja kabisa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ni kesi kubwa sana, lakini ni lazima Mungu ahusike ndani yako, ni lazima Mungu aingilie kati hili jambo, na ni maombi yangu, nazidi kukuombea Mungu akupe nafasi ya wewe kumsamehe yule aliyekukosea, Na ni kwa faida yako. Unapomsamehe unaruhusu Mungu aanze kukuhudumia wewe binafsi kabisa. Haya ni maarifa ya Ki-Mungu. Mimi naitwa Innocent Mashauri kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Shalom.
Mungu nipe kusamehe na kuwapenda wenzangu, hata kama wametenda yanayoumiza moyo wangu. Maana ni agizo lako tusamehe 7 mara 70, lakini kibinadamu ni ngumu, nisaidie.